Uhamiaji mtandao, pasipoti za kielektroniki.
Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa ruhusa yako nimkaribishe sasa mwakilishi wa kampuni ya HID ambayo ndio wameshughulika katika kuandaa mradi huu atoe salamu fupi kutoka kampuni hii ya HID. Karibu sana mwakilishi.
Your Excellency, Mr. President John Pombe Joseph Magufuli, Your Excellencies, Ministers and members of the government, ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen, Hamjambo mabibi na mabwana. This is a very auspicious day for Tanzania, and one that we at HID Global and our partner DLRS are incredibly proud to be a part of. The new e-passport in the hands of His Excellency President Magufuli is symbolic in a number of ways. It's symbolic of progress. This is Tanzania's first electronic passport, where the holder's details are not only printed in the document, but are held in a chip which can be read at border posts, both here in Tanzania and overseas as Tanzanian citizens travel throughout the world. Today, Tanzania has joined the e-passport club, which many countries are still working towards. It's symbolic of the government's focus on security in this world of ever-heightened threats, both at home and abroad. The new e-passport combines a number of facets to protect the citizen and thwart the criminal, both in the booklet itself and in the systems implemented to issue it. These include advanced cryptography, biometrics, a laser-engraved polycarbonate data page, state-of-the-art materials, and security printing features, to name just a few. All of these ensure the citizen's privacy and protection of data and provide the new e-passport with world-class protection from attack by fraudsters, whether they try to copy it or alter it illegally. In turn, this focus on security helps both secure Tanzania's own borders and bolsters international cooperation against criminals, terrorists, and other threats to national and international stability. It's symbolic also of the Tanzanian government's focus on facilitation. Facilitation of the ease of movement of its citizens, of their ability to pass through foreign borders unhindered, and of their ability to apply for passports in a streamlined online manner, both from within Tanzania and via consulates and embassies around the world. The e-passport is a symbol of modernization. The booklet itself is the end product of a sophisticated process for enrolling, authenticating, and vetting the applicant. But the wider project that has been conceived and rolled out in a few short months covers much more than passport issuance alone. When complete, it will boast the modernization and streamlining of more than 80 border posts, the equipping of two state-of-the-art issuance and data centers, one here at Immigration in Dar es Salaam and the other in Zanzibar, provision of two advanced fingerprint matching systems, one for the passport issuance and the second one for checking both nationals and foreigners at the borders, the equipping and connecting of over 30 enrollment centers around the country and more than 40 embassies and consulates around the world, and the development of online portals for applications for passports, visas, and other permits. In fact, this new e-passport booklet is a powerful symbol of Tanzania itself. As they travel, Tanzanian citizens will be carrying with them a modern, high-quality piece of art in its own right, the designer is here with us today, that showcases some of the things that attract visitors to Tanzania from around the world, including its flora and fauna, Mount Kilimanjaro, and Zanzibar's House of Wonders. The project itself is also groundbreaking. Using HID's technology, the Immigration Department will be offering citizens the opportunity to receive a secure electronic version of their e-passport on their smartphone for use in the event of loss or theft of their passport while traveling. The technology, called GoID, allows the holder's passport data to be digitally verified by an embassy or a consulate So that the traveller can be provided with an alternative document securely and efficiently. In this, Tanzania is leading the world in innovation. Thank you. Today is also a day that many people have worked extremely hard to make happen. Not only at HID and DLRS, where we've had dozens of people working around the clock for the past few months, but also our colleagues in the Immigration Department and other departments of the Government of Tanzania. The fact that together we've kept to the timeline leading to today is testament to the hard work and cooperation of these teams of people. Only a few of them were able to be here today from the HID and DLRS side in the audience, but they represent dozens of their colleagues from the offices and factories of our companies across four continents who've come together to bring this project to life. HID Global is proud to add Tanzania's e-immigration project to its prestigious list of global references across all continents and to make this a standout success here in Africa. Tanzania joins the 60+% of countries in the world using its products and technology in one form or another for their identity programs. In joining that list, it's showing its trust in HID, and we're starting out on a relationship together with the government of Tanzania that will last for many years to come. With that, I would like to thank His Excellency the President and his government for the trust they've shown in HID and its partners, and ask you all to join me in thanking and congratulating all of those from our side and from the government of Tanzania who've worked so hard to make this happen. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nayo heshima ya kumwomba Balozi wa Ireland, Mheshimiwa sana Fionnuala Gilsenan aweze kutoa salamu. Your Excellency, you're welcome.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa wa Rais Wastaafu, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo wa Ndani. Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Anna Makakala, Commissioner General Immigration. Mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, habari za asubuhi. Pole. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunialika hapa leo na hongera sana kwa wote ambao wamefanya kazi ngumu na nzuri sana kwa bidii kutengeneza passport mpya. Nilipopata passport yangu ya kwanza nilifuraha sana. Nakumbuka siku hiyo vizuri. Nilikuwa na umri wa miaka 15 na nilikuwa nikienda safari ya shule kutoka Ireland hadi Ufaransa. Your Excellency, the Irish passport then was very, very basic document compared to today's documents. The page which contained the passport's name, the page which contained the date of birth, was all handwritten and didn't, as far as I know, have any security features. But I remember the excitement of receiving my first passport and realizing that there's a whole world out there ready to be explored. Mheshimiwa Rais, passport ni hati maalum sana. Issued by a government, a passport certifies the holder's identity and citizenship and entitles them to travel under its protection to and from other countries. Very simply put, your passport tells the world who you are and where you are coming from. And a passport is a very personal document. We keep it somewhere very safe at home, and when we're traveling, we're continuously checking our pockets to make sure it's still there.
Mheshimiwa Rais, since my first passport, the Irish passport system has undergone a very serious reform process. And this was necessary in order to ensure that our documents were fully secure and that our citizens received their passports on time. Our latest passport, which was launched in 2013, was a collaboration between the Irish Passport Service and the two companies based in Ireland, which have worked so closely with you, Your Excellency, on your new passport, HID Global and DLRS. Serikali ya Ireland ina uzoefu nzuri sana na makampuni haya. In 2014, the Irish passport was awarded with the Regional ID Document of the Year at the High Security Printing Conference in Milan, which recognizes outstanding achievement in the design and the printing of identity documents. The Irish passport is currently ranked fourth in the world in Arton's Global Passport Index. The ranking demonstrates the passport's strong security features and how well it's regarded. And in 2015, we launched the first passport card in the world, which can be used for international travel, but also for an ID nationally. And again, this was a collaboration between the Irish Passport Service, DLRS, and HID Global. In 2016, this passport card was also awarded the Regional ID Document of the Year. We are very proud of our passport documents, which showcase a core strength of Ireland, our ability to use modern technologies to develop world-class secure documents combined with a creative design flair. I would particularly like to acknowledge the work of Mr. Will Byrne. Will designed the Irish passport, which is a celebration of Irishness and includes images of iconic Irish landmarks and celebrates our culture. Mheshimiwa Rais, I know Mr. Byrne has worked very closely with your team here to design a passport which highlights so much of what Tanzania is so proud of. I am pleased that Tanzania chose to draw upon the Irish government's excellent experience of working with HID Global and DLRS in the development of the new passport. The success of the design and the delivery of the Tanzanian passport highlights the professionalism and the integrity that exists when partnering with companies based in Ireland. Mheshimiwa Rais, when my minister visited Tanzania last October, he spoke about the people-to-people links between Ireland and Tanzania, which date back to well before both of our countries gained independence. He described that when Mwalimu Julius Nyerere spoke at a state dinner on his first visit to Ireland in 1979, he said that he was not surprised that he felt so at home. He recalled the many Irish people that had worked together with Tanzanians and how they had created strong human relationships across the barriers of race and culture. The work together between Irish people and Tanzanians to realize the new e-passport stems from the ties that existed between Irish missionaries and the communities in which they served. Napenda kumalizia kwa kuitakia ofisi ya passport ya Tanzania mafanikio mema na kukupongeza wewe Rais, Waziri, Kamishna na timu yako kwa kazi nzuri. Na watakia mamilioni ya Watanzania watakaotumia passport hizi mpya safari njema. And to those people who receive their passport for the first time, I hope that they too feel the excitement that I felt when I got my first passport, and that they too have the opportunity to safely travel and explore the world. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Naomba tumpigie makofi mengi mengi sana sana. Kwanza ameheshimu na kuipenda lugha yetu ya Kiswahili, tumpigie makofi mengi. Lakini na yeye ameisifia sana pasipoti yetu, tumpe makofi mengi sana. Balozi, asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe kiongozi wa idara hii ya uhamiaji, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Dr. Anna Makakala, Anna Peter Makakala, aweze kutoa taarifa ya mradi huu na atoe maelezo yale yote ya muhimu. Naomba tumpe nguvu, tumpe makofi mengi sana sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mama Mwanamema Shein, mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mama Asha Suleiman Mohamed, mke wa Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Abdulhadi Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mheshimiwa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Ferdinand Wambali, Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Mawakili Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waziri, mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa HID Global, viongozi wa dini mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa niaba ya maafisa askari na watumishi wote wa idara ya uhamiaji, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kukutana leo hapa. Pia napenda kuchukua nafasi hii adhimu kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya kihistoria katika nchi yetu ya kuzindua mfumo wa uhamiaji mtandao ujulikane kama e-immigration, ambapo kwa kuanza leo tutatoa passport ya kielektroniki. Pili, nashukuru wageni wote ambao wameitikia wito wa kujumuika pamoja nasi ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau wakubwa katika huduma zetu. Nasema karibuni sana. Pia napenda pia kuwashukuru wote maafisa uhamiaji wastaafu kwa kuwepo pamoja hapa. Mheshimiwa Rais, idara ya uhamiaji ina majukumu makubwa ya kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka nchi yetu. Kuhusu majukumu yake, idara imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza maagizo yako uliyoyatoa wakati unaniapisha na kunikabidhi majukumu makubwa ya kitaifa. Kwa kifupi, baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa na idara ya uhamiaji mpaka sasa ni kama ifuatayo: kufanya mabadiliko makubwa ya total reform katika idara ya uhamiaji kama ulivyoniagiza. Katika kutekeleza maagizo yako, nilianza kwa kufanya mabadiliko ya kiutendaji kwa viongozi waandamizi na askari kwa lengo la kuleta ufanisi na matokeo chanya ndani ya idara. Eneo lingine la mabadiliko niliyoyafanya ni kuanzisha jitihada za kutumia mifumo mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu na utoaji huduma za uhamiaji pamoja na kudhibiti upotevu wa maduhuli ya serikali. Sasa tumeanza kukusanya maduhuli ya serikali kwa kupitia mfumo wa electronic payment ambapo tumeanza mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, jitihada zinaendelea kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi katika mikoa na vituo vyote vya nchi hii kuepuka changamoto tuliyoipata wakati wa ujio wa mabohora mwezi Septemba na Oktoba mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2016 na 17 makusanyo ya maduhuli ya serikali yatokanayo na huduma za uhamiaji kama visa, pasipoti, vibali vya ukaazi na uraia ni shilingi bilioni 132 milioni 208 laki 242 928 na senti 47. Katika kipindi cha mwaka 2017-18 idara inatarajia kukusanya bilioni 180 na milioni 800. Mpaka sasa tumekusanya bilioni 85 milioni 604 766 211 na senti 76 kutoka Julai hadi Disemba mwaka 2017. Tumeweza kuzindua na kutumia mfumo wa uhakiki Wa hati za vibali vya ukaazi, e-verification system. Mfumo huu umesaidia sio tu kuboresha ukusanyaji wa mapato bali pia kubaini na kukabiliana na hati za ukaazi za kugushi. Idara imeweza pia kutoa hati za kusafiria za dharura za kielektroniki EETD katika mikoa ya Mbeya na Songwe kama vile pilot study, na tunatarajia zoezi hili litaendelea nchi nzima. Tumeanza kutoa fomu za maombi ya passport kielektronikia, online passport application form. Hivi sasa mteja anaweza kujaza fomu za maombi ya passport mahali popote alipo na kuziwasilisha katika ofisi yetu. Lakini hii haimzuilii mteja wanaotaka kuja kuchukua passport zetu, kuchukua fomu zetu kutoka kwenye ofisi zetu. Makao makuu ya idara ya uhamiaji kuhamia Dodoma. Baadhi ya vitengo kutoka makao makuu ya idara tayari vimeshahamia makao makuu ya serikali Dodoma. Aidha, napenda nichukue fursa hii kukushukuru kwa kutununulia nyumba 103 Iyumbu Dodoma. Upatikanaji wa nyumba hizi zimeongeza idadi ya nyumba na kuboresha makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji pamoja na kuongeza ari ya kazi kwa ufanisi zaidi. Aidha, tayari watumishi wanaishi kwenye nyumba hizo kama ulivyoagiza. Idara imejitahidi kutekeleza sera ya uhamiaji ambayo uhamiaji, usalama na maendeleo kwa vitendo. Kupitia sera hii tumefanikiwa kuvutia wawekezaji wengi kuingia hapa nchini kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na utalii na kupanua na kupambana na wahamiaji haramu nchini. Tumeweza kukamata wahamiaji 13,582 kwa kipindi kutoka Januari mpaka Disemba 2017 kutokana na misako na doria mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mbali na mafanikio tulionayo, idara ilikuwa inakabiliwa na changamoto zifuatazo: Uchakavu wa mifumo mbalimbali na vitendea kazi, kutokuwepo na mifumo inayosomana katika vituo vyote vya uhamiaji, kutokuwepo na mifumo ya teknolojia iliyokuwa inatuunganisha na wadau wengine wa huduma za kiuhamiaji ili kubadilishana taarifa za siri kwa haraka, kutokuwa na mfumo mzuri wa udhibiti wa makusanyo ya maduhuli ya serikali yatokanayo na visa na huduma zingine za kiuhamiaji nchini. Mheshimiwa Rais, kufuatia changamoto hizo nilizozitaja na agizo la waheshimiwa marais wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kutoa pasipoti mpya ya kielektronikia kufikia Januari 2017, idara ya uhamiaji ilifanya upembuzi yakinifu kuhusu hitaji lake la kuboresha huduma zake kwa njia ya mtandao. Mheshimiwa Rais, mchakato wa uhamiaji mtandao ulianza mwaka 2013 ambapo idara ya uhamiaji ilianza rasmi upembuzi yakinifu kuhusu hitaji lake la kutoa huduma zake kwa njia ya kielektroniki. Kampuni ya DTBI iliyo chini ya COSTECH, Commission for Science and Technology, ilipewa jukumu la kufanya upembuzi yakinifu na kutoa taarifa zake, ikiwemo gharama ya mradi ambayo ilikuwa dola za Kimarekani milioni 226 pamoja na kodi. Hata hivyo, uwekezaji wa mradi huu wakati huo ulishindikana kwa baada ya watengenezaji au manufacturer waliojitokeza kuonesha gharama kubwa katika utekelezaji wa mradi. Mchakato wa mradi wa uhamiaji mtandao ulianza tena mwezi Juni 2017. Timu ya wataalamu ilitembelea nchi mbalimbali ili kujifunza na kuangalia namna nchi hizo zinavyotekeleza mfumo wa uhamiaji mtandao. Wataalamu waliweza kujifunza kuwa nchi nyingi zinazoendelea katika teknolojia ya uhamiaji mtandao huuzwa na makampuni binafsi, bali baada ya manunuzi na maandalizi ya utekelezaji wa mfumo husika huendeshwa na wataalamu wa ndani kama ambavyo itafanyika katika upande wa serikali ya Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Watu wa Ireland kwa kutuhakikishia ubora wa huduma zinazotolewa na kampuni ya HID Global ambayo mwaka 2014 pasipoti ya kielektroniki na mwaka 2016 vitambulisho vya taifa vya Ireland vilishinda tuzo katika vigezo vya usalama na ubora katika Jumuiya ya Ulaya. Mheshimiwa Rais, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba wenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani milioni 57,817,901.96 ikiwa pamoja na kodi na kampuni ya HID Global yenye makao makuu yake nchini Marekani tarehe 4 Septemba 2017. Hatua hiyo ilifikiwa kwa kuzingatia ubora na kuaminika kwa teknolojia ya HID Global ambayo ilikidhi vigezo vyote muhimu kama vile uzoefu wa muda mrefu katika utoaji wa pasipoti kielektronikia, uwezo wa kusambaza malighafi za pasipoti za kielektronikia na mfumo wa uchapaji.
Na ushahidi katika biashara. Mheshimiwa Rais, mfumo wa uhamiaji mtandao ni muunganiko wa mifumo mbalimbali ambayo imesanifiwa kufanya kazi kwa pamoja, kuhifadhi na kutoa taarifa kwa mtumiaji na wadau wa uhamiaji za kiuhamiaji. Kupitia mfumo huo, idara inatarajia kutoa pasipoti za kielektronikia, kutoa visa za kielektronikia, vibali vya ukaazi vya kielektronikia na udhibiti wa mipaka wa kielektronikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka nchi yetu, kudhibiti ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na kuimarisha utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa raia wa Tanzania na wageni wanaoingia na kuishi hapa nchini kwa madhumuni mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa uhamiaji mtandao utakuwa na manufaa yafuatayo kwa mwananchi na serikali: kuunganisha mifumo yote ya utoaji huduma na kuwezesha mawasiliano ya kielektroniki katika vituo vyote vya uhamiaji. Hii itawezesha idara kutoa huduma bora na kwa wakati kwa mwananchi. Kuunganisha mifumo ya huduma ya idara ya uhamiaji na mifumo ya wadau wengine kama vile vitambulisho vya taifa, mamlaka ya usajili, udhamini na ufilisi RITA, National Internet Data Center, Jeshi la Polisi Interpol, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, BRELA, Idara ya Wakimbizi, Tanzania Tourist Board na Government Electronic Payment System. Hii itarahisisha utendaji kazi kwa taasisi husika. Kudhibiti na kutunza kumbukumbu za raia na wageni wanaoingia na kukaa na kutoka nchini kwa madhumuni mbalimbali. Pia itasaidia kusimamia utoaji wa visa kwa wageni wanaohitaji kuingia nchini kwa madhumuni mbalimbali. Kupitia mfumo huu, mwombaji atawasilisha maombi yake kwa njia ya kielektroniki. Hii itasaidia idara kupata taarifa za mgeni na kuzifanyia kazi kabla mgeni hajaingia nchini. Kusaidia kudhibiti upotevu wa maduhuli ya serikali. Kupitia mfumo huu mpya wa visa wa kielektroniki, idara inatarajia kuvuta watalii wengi zaidi kuingia nchini kwani wataweza kuomba visa popote walipo na kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki. Mheshimiwa Rais, mradi huu unatekelezwa kwa awamu nne. Awamu ya kwanza ya mradi ilihusu kuendeleza na kufunga mfumo wa passport, e-passport solution, kusanifu vitabu vya kielektroniki vya passport milioni 1.5 pamoja na miundombinu ya ndani na miundombinu ya nje katika ofisi za mikoa 31 ambayo 16 tayari makao makuu uhamiaji Dar es Salaam, afisi kuu ya uhamiaji Zanzibar pamoja na National Internet Data Center. Awamu hii ilianza kutekelezwa kuanzia mwezi wa Septemba 2017, imekamilika mwezi Januari leo ambapo passport ya kielektroniki tunaizindua rasmi. Awamu ya pili itahusu kuendeleza na kufunga mifumo ya visa na kielektroniki, hati za ukaazi za kielektroniki na kuunganisha katika mikoa yote 31 kwenye mfumo mama iliyopo hapa makao makuu data center na data center. Aidha, katika awamu hii mfumo wa web portal kwa ajili ya waombaji wa pasi, visa na vibali kupitia mtandao utaanza rasmi kwa huduma zote hizi. Awamu hii inatarajia kuanza mwezi Februari na kukamilika mwezi Juni 2018. Mheshimiwa Rais, awamu ya tatu itaanza na kufunga mifumo ya kudhibiti watu wanaoingia na kutoka nchini, e-border management system, pamoja na miundo mbinu ya uwekezaji wa mtandao wa mawasiliano wa mifumo husika katika ofisi na vituo vyetu vya mipakani 80. Tunatarajia kuanza awamu ya tatu rasmi kuanzia mwezi Juni 2018 mpaka Septemba 2018. Na awamu ya mwisho ya nne itakuwa ni kupanua huduma za uhamiaji mtandao katika ofisi za balozi zetu zilizopo nje ya nchi pamoja na wilaya zetu zenye shughuli nyingi za kiuhamiaji. Awamu hii itaanza baada ya awamu ya tatu kukamilika na inategemewa kuanza mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2018. Matarajio yetu ni kumaliza awamu zote nne kabla ya mwisho wa mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, katika kila awamu ya utekelezaji wa mradi huu kutakuwa na mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani ili waweze kuendesha na kuihudumia mifumo na miundombinu yote kwa utaalamu unaostahili. Mheshimiwa Rais, leo hii tunaanza kutoa pasipoti ya kidiplomasia, diplomatic passport, passport ya kiutumishi, service passport, pamoja na passport ya kawaida, ordinary passport, katika mikoa ya Dar es Salaam na afisi kuu ya uhamiaji Zanzibar. Aidha, utoaji wa pasipoti zote katika mikoa yote utaendelea baada ya vifaa kufika katika mikoa hiyo.
Mheshimiwa Rais, lengo la kuanzisha pasipoti ya kielektronikia ya Afrika Mashariki ya Tanzania ni kukidhi matakwa ya usalama wa nchi pamoja na kukidhi viwango vinavyopendekezwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usafiri wa anga, International Civil Aviation Organization, ICAO. Pia pasipoti hizi zitatoa fursa utambulisho kwa pamoja wa raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapokuwa nchi za nje. Mheshimiwa Rais, pasipoti mpya ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania itakuwa na manufaa yafuatayo kwa mwananchi na serikali. Kwa kuwa pasipoti ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania imetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa chip inayo uwezo wa kubeba taarifa mbalimbali za muombaji pamoja na alama nyingi za kiusalama, hivyo haitakuwa rahisi kugushi. Pasipoti hizi mpya ni imara, zina kurasa nyingi zaidi ukilinganisha na za zamani, hivyo kumwongezea mwananchi nafasi ya matumizi zaidi ndani ya miaka 10. Pasipoti hii inamwezesha mtumiaji kuwa na nakala ya pasipoti ya kielektroniki kwenye simu yake ya kiganja itakayojulikana kama Emergency Electronic Passport baada ya kupakua app ya passport yake kwenye simu. Hii itamwezesha mtumiaji kupata huduma ya haraka katika balozi zetu nje ya nchi pale inapotokea amepoteza pasipoti yake. Mheshimiwa Rais, kuhusu utaratibu wa utoaji wa pasipoti za kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania, itamlazimu muombaji kuwasilisha kitambulisho chake cha taifa kama sharti muhimu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale wote ambao wanahitaji pasipoti mpya wafanye juhudi ya kupata kitambulisho cha taifa kabla ya kuja kuomba pasipoti hiyo ili kuondoa usumbufu. Pia naomba nitumie fursa hii kuwaarifu Watanzania kwamba pasipoti za kawaida, ordinary passport, tunazozitumia sasa zitaendelea kutumika hadi mwezi Januari mwaka 2020, ambapo baada ya hapo zitaondolewa kabisa kwenye matumizi. Aidha, napenda kuwataarifu wananchi kuwa pasipoti ya Afrika Mashariki, East African Passport, iliyokuwa ikitumika hapo awali haitatolewa tena kufuatia kuwepo kwa pasipoti ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania ambayo ni ya kimataifa. Ninayo furaha, Mheshimiwa Rais, kukufahamisha kwamba mradi huu umewashirikisha wataalam wazalendo kutoka taasisi mbalimbali za umma wakiunganishwa na wataalam kutoka kampuni ya HID Global katika hatua zote za ujenzi wa mfumo na miundombinu husika. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuishukuru serikali yako kwa kuiwezesha idara ya uhamiaji kutimiza ndoto yake ya kuwa na uhamiaji mtandao kwa kuanza na pasipoti ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania. Uwekezaji huu katika huduma za pasipoti kwa ajili ya raia Tanzania ni hatua kubwa na ya kujivunia. Kadhalika, tunakushukuru kwa kuipatia idara ya uhamiaji ajira 1510 katika kipindi cha mwaka 2017 2018. Asante sana. Pia naomba kuzishukuru taasisi mbalimbali na wadau wote walioshiriki nasi bega kwa bega katika kufanikisha ujenzi wa mfumo uhamiaji mtandao ambao ni Ofisi ya Rais, Wizara ya Fedha, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Vyombo vya Ulinzi na Usalama, Internet Data Center ya Taifa, kampuni ya simu TTCL kwa kutuunganisha katika mkongo wa taifa, Wakala wa Serikali Mtandao IGA kwa ushauri wa uwekezaji wa mifumo ya kielektroniki, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo haya ya mfumo, sasa ninayo heshima kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ili akukaribishe uzindue mfumo huu ambao kwa kuanza leo tutatoa pasipoti mpya ya kielektronikia ya Tanzania. Asante sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi kabisa kabisa. Mwanamama huyu aliyebobea ana uwezo mkubwa, tumpigie tena makofi. Kumbe akina mama wakiamua wanaweza.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa Marais wastaafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wake wa viongozi wetu wakuu walioko madarakani na wastaafu walioko hapa leo, waheshimiwa mawaziri walioko hapa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walioko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Engineer John Kijazi, Mheshimiwa Dr. Abdul Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Jaji Fernandes Leos Katipwa Wambali, Jaji Kiongozi wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wa wizara waliopo, wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali, waheshimiwa mabalozi, watumishi wa taasisi yetu, wawakilishi wa HID Global, viongozi wa dini mbalimbali walioko pamoja nasi leo, wawakilishi wa vyama vya siasa, nikiona rangi ya kijani ikiwa imetamalaki pale mbele, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Tanzania oye! Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kujumuika katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa mfumo wa uhamiaji mtandao ujulikanao kama e-immigration, ambapo kwa kuanza tutaanza na kutoa pasipoti ya kielektroniki ya Afrika Mashariki ya Tanzania. Aidha, natoa shukrani za kipekee kwako mwenyewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kwenda kwenye utaratibu huu wa pasipoti za elektroniki ambao mlikubaliana mlipokaa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa dira yako kuona jambo hili liwe la kipaumbele na kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa maelekezo bora kutoka kwako, na hata leo kuja kuzindua pasipoti yetu ya elektroniki ikiwa na umaalum mkubwa. Mheshimiwa Rais, mambo mengi kuhusu mradi huu na mfumo huu yameshaelezwa na mtendaji mkuu ambaye ni Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Mfumo huu utaanza na utoaji wa passport za elektroniki kama ilivyosemwa, na tutaendelea na huduma zingine zikiwemo utoaji wa visa za kimtandao, vibali vya ukazi vya kimtandao, pamoja na usimamizi na udhibiti wa mipaka wa kimitandao. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tuko hewani, niwajulishe tu Watanzania kwamba leo na sisi umetuwekea alama moja kubwa sana ya uongozi wako wa alama, kwamba jambo hili la passport si tu litatoa huduma bali linaipeleka Tanzania katika hatua moja muhimu na ya kihistoria ambalo linarejesha heshima yake ya Tanzania kuwa nchi ya mfano, kutoka kutoa mifano ya kiuongozi kwa nchi zinazozunguka Tanzania pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara. Umeshafanya mengi kwenye idara zingine katika kipindi kifupi cha uongozi wako, ukianza na utoaji wa zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya elimu bure kila mwezi, ukija zaidi ya nusu trilioni kwenye afya, ukija utekelezaji wa umeme vijijini kwa zaidi hata ulivyoagizwa na ilani ya uchaguzi ya CCM kwa zaidi ya asilimia 40, ukiwa umevunja rekodi ya fedha za akiba ambazo ni zaidi ya miezi 5. Nadhani jambo hili liliwahi kutokea labda kabla ya vita vya Idi Amin. Ununuzi wa ndege, standard gauge pamoja na flyover kubwa ambayo watani zangu wa kutoka Mara hapa Dar es Salaam tayari wameshaanza kuwa wanaenda kupigia picha na wengine wanapiga picha wakiwa na uniform. Leo umebisha hodi kwenye wizara yetu na unatuwekea jambo la kihistoria, na si tu historia bali historia ya heshima, kwani mradi huu ungeweza kutekelezwa lakini ukatekelezwa vibaya, lakini kwa maelekezo yako umetekelezwa vizuri, bidhaa imetoka ya kiwango cha juu, lakini huku ikiwa cost effective, ikiwa na gharama nafuu. Hii inaleta kuenenda kwa vitendo kwa maelekezo yako ya matumizi bora ya kodi za Watanzania. Kwa hiyo uzinduzi huu wa mfumo huu ni hatua muhimu sana katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimataifa unaowezeshwa na udhaifu katika mifumo isiyosomana, hasa katika ukuaji katika karne hii ambayo teknolojia imekuwa. Sisi kama wizara tunakushukuru sana kwa sababu umetuwekea nyenzo muhimu ambayo itatuwezesha kuweza kufanya kazi vizuri, lakini pia itakayotuwezesha kufuta makosa yaliyojitokeza. Na mimi tayari nilishawaelekeza watendaji wangu kwamba hata watakapokuwa wanabadilisha passport wasibadilishe tu kwa kigezo cha kwamba mtu alikuwa na passport. Tutumie fursa hii kufuta makosa yaliyojitokeza kwa kuwa na document zile ambazo zilikuwa zinaweza kugushiwa kiurahisi. Ndio maana kamishna mkuu ameelezea kwamba kutakuwa na uhitaji muhimu ya kitambulisho cha taifa kabla mtu hajapewa hati yake hii ya kisasa. Nikuhakikishie tu kuwa umeipatia idara hii nyenzo muhimu, na sisi pia kama watendaji tumeingia kwenye historia kufuatana na dira yako nzuri hii uliyoitoa. Passport hizi za kielektroniki pamoja na mfumo mzima wa uhamiaji mtandao utasaidia idara katika kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha nitamke tu kwamba gharama za passport hii tumeweka kuwa ni shilingi 150,000 ambayo ni sawa na shilingi 15,000 kwa mwaka, kwa sababu tunakadiria passport hii itatumika kwa takriban miaka 10, kwa sababu tumeongezea kurasa nyingi kuliko zile zilizokuwepo, lakini pia ni ya kisasa kuliko zile zilizokuwepo, tofauti na hata za nchi zingine, kwetu itakuwa juu zaidi. Kwa maana hiyo, wale waliokuwa wanatumia vikaratasi vile vya kusafiria na kila siku wakisafiri wanalipia 15,000, wanasafiri wanalipia 15,000, sasa watumie fursa hii kuwa na passport inayotumika kwa miaka 10 kwa shilingi 150,000. Mwisho, ingawa si mwisho kwa umuhimu, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na wasaidizi wako kwa maana ya Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu kwa kuyawezesha majeshi na idara mbalimbali katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya msingi kwa kuwatumikia Watanzania. Changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza tutaendelea kuzitatua na tunaendelea kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda na kasi unayotaka nchi iweze kwenda na mwelekeo unaotaka nchi iweze kwenda. Kwa maneno haya, kazi yangu leo ilikuwa tu ni kukaribisha kwa heshima kubwa. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na wananchi na hatimaye utuzindulie mfumo huu wa uhamiaji mtandao ambao tunaanza na utoaji wa pasipoti za elektroniki leo. Kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais, karibu sana tete na Watanzania.
Asante Mheshimiwa Waziri, tumpigie makofi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Iddi, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Waheshimiwa marais wastaafu, natambua kuwepo kwa Mzee wetu Mzee Mwinyi pamoja na Mzee Karume ambao wamejumuika nasi hapa, waheshimiwa majaji wakuu wa Tanzania na Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma na Mheshimiwa Jaji Makungu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Spika kutoka Zanzibar ndugu Maulid Zubeir na Naibu Spika Mheshimiwa Tulia, Mheshimiwa Makatibu wakuu viongozi, natambua kuwepo Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Mzee, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Dr. Mwigulu Nchemba, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Paulo Sherlock, balozi wa Ireland, waheshimiwa mabalozi wote mlioko hapa kutoka nchi mbalimbali, Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Anna Peter Makakala, kamishna mkuu wa uhamiaji, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, natambua kuona mkuu wa majeshi, IGP, DJS, mtoa magereza, Fire, PCCB na wote, mwakilishi wa kampuni ya HDI Global, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi vya dini pamoja na wazee wetu mlioko hapa, ndugu watumishi wa idara ya uhamiaji mlioko hapa, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa naungana na waliotangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, natoa shukrani zangu nyingi kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani, pamoja na Kamishna Mkuu wa Uhamiaji Dr. Makakala kwa kunialika katika tukio hili muhimu na la kihistoria kwa nchi yetu. Asanteni sana. Aidha, nimefurahi pia kukutana na makamanda na watumishi wote wa uhamiaji. Wakati leo hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, ukiachia siku za nyuma nilipokuja kutafuta pasipoti yangu hapa. Napenda pia hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza watumishi wa idara ya uhamiaji kwa kazi mnazozifanya. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa na nzuri. Hivi punde Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza baadhi ya mafanikio mliyopata katika kipindi kifupi kilichopita. Mmeanza kutumia mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki katika ofisi zenu za makao makuu ya hapa Dar es Salaam. Aidha, mmeanza kutumia mfumo wa kuhakiki hati za vibali vya ukaaji, yani verification system, na pia mmeitikia wito wa serikali wa kuhamia Dodoma. Hongereni sana idara ya uhamiaji. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji ni nyeti na muhimu katika nchi yoyote. Ni muhimu kwanza katika suala la ulinzi na usalama, lakini pia ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi. Hivi punde Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza baadhi ya majukumu ya idara yetu ya uhamiaji kwa mujibu wa sheria, na baadhi ya majukumu hayo ni pamoja na kutoa pasipoti na hati nyingine za kusafiria kwa raia wa Tanzania, kutoa hati za ukaaji kwa raia wa kigeni waliokidhi matakwa ya sheria, na kuratibu maombi ya wageni wanaoomba uraia wa Tanzania. Haya ni majukumu makubwa ambayo yanadhihirisha unyeti na umuhimu wa idara hii. Sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji Ni nyeti na ni muhimu sana. Lakini pia jukumu hili lina umuhimu wa pekee katika nchi yetu. Lakini pamoja na unyeti na umuhimu nilioueleza, ni wazi kubwa katika miaka ya hivi karibuni idara hii ililegalega kiasi. Ninyi nyote hapa ni mashahidi wa namna nchi yetu ilivyogeuka kuwa uchochoro wa uhamiaji haramu. Kila siku vyombo vya habari vilikuwa vinaripoti. Pasipoti zetu nazo zilikuwa zikigawiwa kiholela na kuwapa fursa wahalifu kuzitumia vibaya, wakiwemo wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Hii imeharibu sana taswira ya nchi yetu na hivyo kufanya baadhi ya Watanzania kupata tabu kuingia kwenye baadhi ya nchi. Ninyi wote ni mashahidi, na hasa Watanzania ambao wameshuhudia tabu wanapozipata wanapokwenda nchi zingine. Ukishaonyesha passport ya Tanzania unakaguliwa kweli kweli, unasumbuliwa kweli kweli, unakaa kwa muda mrefu kweli kweli. Wengine wamepewa passport za Tanzania huku wakimiliki passport za nchi nyingine, kinyume kabisa na sheria za nchi yetu ambayo inataka mtu apewe ambaye ni Mtanzania. Sambamba na hayo, vibali vya ukaaji pamoja na uraia wa nchi yetu navyo vilitolewa bila kuzingatia taratibu. Kuna raia wengi wa kigeni walipata uraia bila kuwa na sifa stahiki, na wapo wengine walipata mpaka vyeo vikubwa tu ndani ya serikali wakati sio raia wa Tanzania. Na wapo waliopewa vibali vya ukaaji kiujanja ujanja, wengine hawana sifa kabisa. Lakini zaidi ya hapo, hata ukusanyaji wa mapato ya visa na vibali vya ukaaji ulikuwa hauridhishi. Fedha nyingi zilikuwa zikipotea. Haya ni baadhi ya mapungufu yaliyokuwepo katika idara hii ambayo yalifanya watu wengi waione idara hii kuwa imeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hili lazima niliseme wazi bila kumumunya maneno. Na hii ndiyo moja ya sababu zilizonisukuma mimi kufanya mabadiliko ya uongozi wa idara hii. Nikamteua mwanamama Dr. Makakala kuwa kamishna mkuu. Nimemteua mwanamama kwa sababu wanamama wengi ni waaminifu. Nina uhakika atazingatia uaminifu wake katika kushughulikia kazi hii. Namshukuru, ameanza vizuri. Nafahamu kuwa mapungufu niliyoyataja hapo bado yapo, lakini natambua jitihada alizoanza nazo kuchukua yataweza kupungua kama si kumalizika kabisa. Namuhimiza aendelee kushughulikia mapungufu hayo bila woga wowote. Na nawasihi watumishi wa idara ya uhamiaji muendelee kumpa ushirikiano wa kutosha. Na nimeambiwa mumeanza kutoa ushirikiano wa kutosha kwake. Asanteni sana. Na hasa wanaume ndio wanatoa ushirikiano mzuri zaidi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tumekutana hapa kwa shughuli maalum kufanya uzinduzi wa passport ya kielektroniki, yani e-passport ya Tanzania. Bila shaka sote tunafahamu passport pamoja na umuhimu na kazi zake, baadhi yetu tunazo, lakini kwa ujumla niseme tu kwamba passport ni nyaraka inayomwezesha kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa kawaida nyaraka hii hutolewa na nchi kwa raia wake, na kwa maana hiyo hutumika pia kumtambulisha mtu uraia wake. Lakini wakati mwingine nchi inaweza kutoa passport hata kwa mtu asiye raia wake, mathalan mwekezaji au mtaalamu wa jambo fulani. Aidha, katika zama za sasa zipo baadhi ya taasisi zenye kutambulika kimataifa ambazo nazo hutoa pasipoti kwa watumishi wake. Baadhi ya taasisi hizo Ni jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa kuzingatia hayo yote, ni dhahiri kuwa tukio hili la leo ni muhimu sana. Ni muhimu kwanza kutokana na umuhimu wa pasipoti niliyoueleza hivi punde, lakini pia wameeleza waliotangulia. Lakini pili, kwa sababu pasipoti hii tunayoizindua leo ni ya kipekee sana. Kama mnavyofahamu, nchi yetu nayo ina pasipoti yake. Pasipoti hii imekuwepo na tumekuwa tukiitumia kwa muda mrefu sana. Mfumo uliotumika kuitengeneza ni wa kizamani na haukuiwekewa usalama wa kutosha. Hii ndiyo sababu imekuwa rahisi kwa baadhi ya watu kuigushi. Zaidi ya hapo, taarifa zilizomo kwenye pasipoti ya zamani ilikuwa ni lazima zisomwe kwenye mashine. Hii ndiyo sababu Watanzania wakitaka kutembelea baadhi ya nchi walilazimika kwanza kuzituma pasipoti zao kwenda nchi hizo au kwenye balozi za jirani ili kupata visa. Pasipoti tunayoizindua leo ni ya kielektroniki, ina alama nyingi za usalama, yani security features. Hii itasaidia kupunguza kama sio kuondoa kabisa uwezekano wa kugushiwa. Zaidi ya hapo, kwa kuwa na pasipoti hii ni ya kielektroniki, baadhi ya taarifa zake zitakuwa zinasomeka kwenye mifumo ya kielektroniki bila kulazimika kuipeleka pasipoti yenyewe. Hii itaokoa muda, itapunguza gharama na uwezekano wa kupotea pindi pasipoti zinaposafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuomba visa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi punde Kamishna Mkuu ameeleza kuwa uzinduzi wa pasipoti hii ya kielektroniki ya Tanzania inaathiria kuanza kwa utekelezaji wa mradi mkuu wa uhamiaji mtandao, yani e-immigration, ambao umepangwa kutekelezwa kwa awamu 4 baada ya kuzindua pasipoti hii. Awamu inayofuata ambayo ni ya pili itahusu kufunga mfumo wa visa ya electronics e-visa pamoja na hati za kukaaji za kielektroniki. Awamu ya tatu itahusu usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki e-border management system, na awamu ya nne itahusu kupanua huduma za uhamiaji mtandao kwenye ofisi za balozi zetu pamoja na wilaya zenye shughuli nyingi za kiuhamiaji. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji pamoja na taasisi zingine zilizohusika kwa kuanza kutekeleza mradi huu wa uhamiaji mtandao. Mimi nafahamu vizuri mradi huu na nimekuwa nikiufuatilia kwa karibu. Haikuwa jambo rahisi kufikia hatua hii. Kamishna mkuu wa uhamiaji ameeleza hivi punde kuwa gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 57.82, sawa na takriban shilingi bilioni 127.2. Lakini awali ulipangwa kutekelezwa kwa dola za Marekani milioni 226, sawa na bilioni 400. Walipanga kutupiga kwenye pesa za Watanzania. Na ndiyo maana msishangae kwenye siku za nyuma kidogo pamekuwepo watu wakizunguka sana, wakipiga vita sana process hii, kwa sababu walijua wanataka kutengeneza bilioni 400. Walijua Tanzania bado ni eneo la kuchuma. Tuliwazuia na waendelee kuzunguka sana, tukainvolve vyombo vya dola, immigration, polisi, TC, e-government na wengine, wakafanya uchambuzi wa ndani wa kutosha. Napenda nimshukuru sana ubalozi wa Ireland na mwakilishi balozi wa Ireland ambaye yuko hapa, ambaye alisimama imara kuidhamini serikali ya Ireland, kuidhamini Tanzania katika shughuli hii mpaka kupatikana kampuni nzuri kutoka Marekani ambayo badala ya kutengeneza hizi passport za electronics kutoka dola milioni 226 zikashuka mpaka dola 57.82, kutoka bilioni 400 hadi bilioni 127. Nawapongeza sana Dr. Makakala, nakupongeza sana. Wizara ya Mambo ya Ndani nawapongeza sana. Waziri wa Mambo ya Ndani baada ya kulijua hili, kwa sababu nilipomteua kupeleka pale nikamwambia kuna mchezo mchafu unachezwa pale, ndiyo Bongoland. Na Wizara ya Mambo ya Ndani ina changamoto nyingi. Sasa immigration mumezitatua hizo changamoto, asanteni sana. Na ndiyo maana Commissioner General wa Immigration aliponiambia wanahitaji nyumba za wafanyakazi wa immigration Dodoma, sijatoa kwa taasisi nyingine nyumba, lakini nilitoa hela serikalini tukawapa nyumba 103 kule Dodoma. Ni kwa sababu ya uzalendo ambao nimeanza kuona. Na leo pamoja na kwamba hamjaniomba, lakini mimi nimekuja kujiandaa tena kutoa hela nyingine. Makao makuu mmeshakubali kuhamia Dodoma, na hapa palivyokaa hapa hapakai kama makao makuu ya immigration. Ninajua kuna baadhi ya wafanyakazi watalaumu kuhama hapa kwa sababu ya mabanda yale wanavyotumiaga mbinu zao za kutengeneza michuzi, lakini ni lazima tuwe na jengo zuri ambalo limekaa kweli kama makao makuu ya immigration, lina parking nzuri, na mtu atakapotoka mbali mbali ajue kabisa anakwenda kushughulikiwa passport, sio kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo Dr. Makakala, katafute eneo, nitawapa bilioni 10. Wakati wowote mtakapozihitaji muanze kujenga makao makuu ya immigration. Na ninatoa hizi kwa shukrani kwa kazi kubwa unayofanya wewe pamoja na watendaji wako. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kubadilisha jina la uhamiaji. Endeleeni kushughulikia wahamiaji haramu bila kujali, bila kumuogopa mtu yoyote. Juzi wameingia wahamiaji kutoka DRC, wako zaidi ya 1500, lakini walioripoti kwenye kambi ya wakimbizi ninaambiwa ni chini ya 1000. Wengine wameshaingia mitaani. Ni jukumu lenu kuwasaka mahali popote. Na mimi ninafurahi sana saa nyingine ninapowaona maofisa wa uhamiaji wakishughulika. Sitaki kuwataja, lakini nimekuwa nikiona mara Mbeya, mara wapi, unakuta watu wameshikwa, wametokea nchi jirani, wanakwenda kushikiwa Mbeya au Iringa, na wanapoulizwa wale wahamiaji haramu wamepita labda kuanzia Kilimanjaro, ni lazima mkurugenzi mkuu ujiulize, huko Kilimanjaro, huko Singida, huko maeneo mengine Manyara, huna ofisi zako, walipitaje? Ifike mahali anaposhikwa mhamiaji haramu anashikiwa Mbeya, na anapoulizwa particulars zake kwenye mikoa aliyopitia, uchukue hatua wakuu wa mikoa hiyo yote wanaohusika na immigration, hata wapunguze vyeo, hata nyota zipungue, ili waanze kujifunza majukumu yao ya kufanya kazi. Kwa sababu kama amepita Chato mpaka akafika Mwanza, mpaka akafika Singida, akashikiwa Singida, kule Chato, Bukoba na wapi kule hakuna ma immigration officer, maana yake hawakutimiza wajibu wao. Tukienda kwa utaratibu huo, nchi yetu itakuwa salama. Idara hii ya uhamiaji ni muhimu mno kuliko idara nyingi.
Wakija watu wauza madawa, kama hawakufasilitiwa zile passport zao wataingia, magaidi wataingia. Kwa hiyo idara yenu ni nyeti na ni muhimu kwa usalama wa nchi hii. Lakini hata katika mapato, idara hii ni muhimu katika kukusanya mapato. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nawapa challenge zingine ambazo mnatakiwa kuzifanya wakati mkishughulikia masuala ambayo ni muhimu kwa taifa hili. Lakini napenda pia kuishukuru kampuni ya HDI Global, na ni kampuni ya kimataifa, kwa kukubali kutekeleza mradi huu kwa gharama nafuu. Aidha, naishukuru sana serikali ya Ireland kwa ushirikiano waliotupa kumpata mkandarasi huyu. Na leo nimefurahi sana kumuona Balozi Sherlock ambaye amekuwa hapa na amezungumza Kiswahili kizuri sana. Lakini pia nimefurahi kumuona mwakilishi wa kampuni ya HDI Global pamoja na wafanyakazi wengine tunao hapa na tunawashukuru sana. Vile vile nashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa kuwezesha kuanza utekelezaji wa mradi huu. Fedha zote za kutekeleza mradi huu zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, serikali inapata fedha kupitia kodi zenu mnazolipa. Hivyo basi hongereni sana Watanzania kwa kulipa kodi. Na nawasihi muendelee kulipa kodi ili kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo kama hii pamoja na kuboresha huduma mbalimbali za jamii. Nawasihi pia kuendelea kuunga mkono mradi huu. Hivi punde imeelezwa kuwa na Mheshimiwa Waziri kuwa pasipoti hii mpya ya kielektroniki itapatikana kwa gharama nafuu ya shilingi 150,000 tu. Bei hii si ya juu kuliko bei, ni juu kidogo kuliko bei ya sasa. Lakini Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kuwa bei hii imezingatia gharama za utekelezaji pamoja na ukubwa na ubora wa pasipoti hii mpya. Pasipoti hii itakuwa na kurasa nyingi kuliko za zamani, na pia kama ilivyoelezwa, bei hii ipo chini ukilinganisha na bei ya pasipoti kama hii kwenye nchi nyingine. Hivyo basi hatuna budi kuikubali, na hasa kwa kuzingatia kuwa ongezeko hili la bei limetokana na maboresho tuliyoyafanya katika kuimarisha usalama wa pasipoti zetu. Na niwaombe pia Watanzania wenzangu, tukipata pasipoti hizi tuzilinde na kuzitunza, kwani zipo pia taarifa kuwa baadhi ya watu wakipewa pasipoti wakaziuza na kisha kuzisingizia kuwa zimepotea. Naamini ujanja kama huo hautaweza kufanyika kwenye pasipoti zetu mpya kwa vile zimeongezewa alama za usalama. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jukumu langu la leo ni kuzindua pasipoti ya kielektroniki ya Tanzania. Sitapenda kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini ningependa tu nichomekee mambo machache. Tunataka tuone wananchi wetu pamoja na wageni wanaotutembelea wanapata huduma nzuri za kiuhamiaji tena za haraka, wasicheleweshwe kwa kupewa maneno mengi na visingizio vingi. Nimefurahi kusikia kuwa katika kutekeleza mradi huu wadau karibu wote wanaohusika na masuala ya uhamiaji, yani NIDA, RITA, Jeshi la Polisi, Idara ya Wakimbizi, Bodi ya Utalii, BRELA, TRA na kadhalika wameshirikishwa, na kutakuwa na mfumo wa mawasiliano. Hii bila shaka itaongeza ufanisi na kasi ya utendaji kazi. Kwa sababu hiyo, nitashangaa kama pamoja na kuanza kwa mradi huu wananchi watachukua muda mrefu kupata pasipoti zao au kupata majibu ya kutopewa kwa kukosa vigezo. Nitashangaa kama malalamiko ya upatikanaji visa yataendelea kusikika kama ilivyotokea wakati wa sherehe za waumini wa madhehebu ya Bohora Mwaka jana na wakati wa ujio wa timu ya Everton ya Uingereza mwaka jana. Nitashangaa kama vibali vya ukaaji vitatolewa kiholela na kwa watu wasio na sifa. Nitashangaa pia kama ukusanyaji wa mapato hautaongezeka. Nitashangaa sana, lakini nitapenda pia kusema kuwa katika kutekeleza mradi huu kuweni sana makini, hususani katika masuala yanayohusu usalama na uraia wa nchi yetu. Na katika hili nawapongeza idara ya uhamiaji kwa kuanzisha zoezi la utambuzi wa watu wasio raia nchini. Zoezi hili liwe endelevu na lifanyeni kwa kushirikiana na mamlaka nyingine ili kuwatambua wote wanaoishi nchini bila vibali, wenye kufanya kazi bila vibali vya kazi na ukaaji au wanaofanya kazi zinazoweza kufanywa na Watanzania. Imefika wakati wa kuipenda Tanzania. Swala la pili ambalo linahusiana na hilo na la kwanza ni kuhusu uadilifu na uaminifu. Ni kweli kabisa kuwa mfumo huu wa uhamiaji mtandao ni mzuri sana, lakini kama mnavyofahamu, mfumo kama mfumo peke yake hauwezi kuleta matokeo tunayoyataka. Ufanisi wa mfumo huu utategemea sana uadilifu na utendaji kazi wa watumishi wa idara hii. Natambua kuwa bado wapo watumishi wa idara hii ambao hawataki kubadilika. Wanaendelea na utaratibu wa zamani wa kuendekeza vitendo vya rushwa. Kwa bahati nzuri watu hao sio wengi, ni wachache sana, lakini vitendo vyao vinaichafua sana idara hii nyeti na muhimu katika nchi. Hivyo basi, Kamishna Mkuu, hakikisha watu hawa unawashughulikia bila uoga. Ikibidi wafukuzeni kazi. Wapo Watanzania wengi wazalendo wanaotafuta kazi. Najua hili kwa watu wa immigration hawawezi wakashangilia kwa sababu hakuna mtu anayetaka kufukuzwa. Basi muache rushwa ili msiendelee kufukuzwa. Swala la tatu ni kuhusu changamoto zinazoikabili idara ya uhamiaji alizozisema Kamishna Mkuu na Waziri, upungufu wa vitendea kazi, vifaa na kadhalika. Serikali inatambua changamoto zenu na tutazishughulikia. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa uhamiaji, kama mwendo ndio huu ambao umeanza nao wa kubadilika, na changamoto zitabadilika, zitakuwa nzuri kwa manufaa yenu. Nataka idara ya uhamiaji waitambue, nataka ijulikane, nataka mtembee kifua mbele, kwa sababu hata mkuu wa majeshi pale CDF jenerali akitaka kusafiri mpaka anakuja kwenu, hawezi akasafiri bila idara ya uhamiaji. Mimi nikitaka kusafiri hapa lazima nije idara ya uhamiaji. Rais wa Zanzibar akitaka kuja kusafiri, idara ya uhamiaji. Sijui nani ambaye akitaka kusafiri, IGP pale, idara ya uhamiaji. Kwa hiyo mjitambue kwamba mna jukumu kubwa katika nchi hii. Simamieni maadili yenu kwa faida ya taifa hili. Swala la mwisho lakini si la muhimu sana ni kwa wana Dar es Salaam. Na washukuru sana kwa kujitokeza. Na wahakikishieni kwa dhati kabisa serikali yenu imejipanga kuwatetea na kutatua shida zenu mbalimbali. Mathalan, ninafahamu moja ya kero kubwa katika jiji hili ni swala la msongamano wa magari. Tumeanza kuchukua hatua. Tunajenga madaraja ya juu pale Tazara na Ubungo, yote kwa pamoja kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 300. Aidha, mwaka huu wa 2018 tunatarajia kuanza ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa barabara ya mabasi ya mwendokasi kutoka mjini hadi Mbagala. Hali kadhalika mwezi Februari 2018 tunatarajia kuanza upanuzi wa barabara ya Morogoro kwa njia sita kutoka Kimara hadi Kiluvya wenye urefu wa takriban kilomita 16. Na kama mnavyofahamu, tumeanza ujenzi wa reli ya kati Kwa kiwango cha kimataifa kuanzia Dar es Salaam kuelekea Dodoma umbali wa takriban kilomita 712, ambapo kiasi cha trilioni 7.06 kinatarajiwa kutumika na fedha zote zinatolewa na serikali. Reli hii ambayo itaelekea mikoa ya Mwanza, Kigoma, kisha kuunganisha na reli ya kwenda Burundi na Rwanda, ikikamilika itarahisisha sana usafiri kati ya hapa Dar es Salaam jijini kubwa la kibiashara na Dodoma makao makuu ya nchi yetu. Sambamba na hayo, tunaboresha huduma nyingine za kijamii ikiwemo maji, afya, elimu. Mwezi Juni 2017 tulizindua mradi wa maji wa Ruvu Juu pale Mlandizi kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani. Hivi sasa tunatekeleza mradi wa kuchimba visima virefu Mpera na Kimbiji kwa ajili ya kusambaza kwenye maeneo ambayo kwa sasa hayana mtandao wa mabomba. Miradi hii yote itaboresha upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Kwenye afya, tunaendelea kuboresha hospitali zetu za taifa zilizopo hapa Dar es Salaam, Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Aidha, hivi majuzi tulizindua hospitali kubwa ya kisasa ya Mloganzila ambayo inaipunguzia mzigo hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, ambapo mpaka sasa wagonjwa zaidi ya 140 tayari wako Mloganzila. Tutaendelea kuijenga uwezo hospitali hii ya Mloganzila. Vile vile tutaziboresha hospitali zetu za wilaya ya Amana, Mwananyamala na Temeke pamoja na vituo vya hapa vipatavyo vitano katika jiji hili, vikiwemo viwili katika wilaya hii ya Temeke, yaani Yombo Vituka na Maji Matitu, ili kuviwezesha kutoa huduma ya dharura ya upasuaji hususan kwa akina mama wajawazito. Kwenye elimu, ninyi nyote mnafahamu mambo tunayoyafanya ya kupanua wigo na kuboresha elimu nchini kuanzia elimu ya msingi hadi chuo kikuu. Nina imani kwa hatua hizi tunazochukua, jiji la Dar es Salaam litazidi kuwa bora. Wito wangu kwenu wananchi, endeleeni kuiunga mkono serikali, endeleeni kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono, hususani kwa kudumisha amani na umoja na kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi. Nimezungumza mengi, napenda niishie hapa. Ninawashukuru sana tena Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na Commissioner General wa Immigration pamoja na wafanyakazi wote wa idara ya uhamiaji. Nawashukuru sana viongozi wenzangu ndani ya serikali. Namshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Shein. Namshukuru sana Makamu wa Rais Mama Samia. Namshukuru sana Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif. Nawashukuru sana marais wastaafu Mzee Mwinyi pamoja na Mzee Karume. Nashukuru sana mihimili mingine. Namshukuru sana Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Naomba asimame mumuone, kijana mzuri mzuri tu. Namshukuru Jaji Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Namshukuru Spika wa Bunge la Wawakilishi Zanzibar, ndugu Maulid, na namshukuru Naibu Spika Mama Tulia, mwanamama mwingine. Nawashukuru viongozi wote na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nawashukuru sana mabalozi. Your Excellencies, thank you very much for attending this important ceremony. Nawashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam mliojitokeza. Hii ni passport yenu. Wakati wa kupata passport umefika. Kwa wale walio na haki ya kupata passport, mna wajibu wa kupata passport. Na ndiyo maana nimetaja na bei yake kwamba ni 150,000 tu, si zaidi ya hapo. Sio 151,000 au si pungufu, Ni 150,000. Na pasipoti ni haki ya kila Mtanzania yoyote. Na pasipoti hii ni ya kisasa. Nilikuwa naiangalia hapa mfano wake ndani mle, kwa kweli huwezi ukagusi. Kuna picha mara za twiga, mara za twiga, mara za tembo, mara za nani. Ninawapongeza. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru tena. Mungu ibariki passport ya kielektroniki ya Tanzania. Mungu ibariki idara ya uhamiaji. Mungu wabariki wana Dar es Salaam, na Mungu ibariki Tanzania yote. Asanteni sana, na sasa niko tayari kuzindua passport mpya ya electronics kadiri mtakavyokuwa mmepanga. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi mengi. Sasa anazindua kwa vitendo. Tusimame.
Asanteni sana, nawashukuru na Mungu awajalie.
Makofi mengi mengi kabisa kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya uzinduzi huo, sasa kinachofuata ni tukio la Mheshimiwa Rais kupokea passport mpya ya kielektroniki. Sasa namuomba Waziri wa Mambo ya Ndani aifanye hiyo kazi kutoa passport kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba Mheshimiwa Rais usimame. Aha, afadhali ndio naona. Makofi mengi, makofi mengi kabisa kabisa. Anaitizama. Shukran. Wa pili kupewa passport hiyo atakuwa ni mke wa rais, mama yetu Janet Magufuli. Anayefuata watatu atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naam. Anayefuata ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Hata Ruangwa wanaona kule. Anayefuata ni Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Idse. Ya, hii ni heshima kubwa kabisa. Shukran. Alikuwa anaonyesha na zile za zamani. Anayefuata ni Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Mzee Ruksa. Alikuwa anauliza ruksa kupata na yeye. Wakati umefika. Tumpige makofi mengi baba yetu. Anayefuata ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar, Aman Abeid Karume. Tumpigie makofi mengi. Naye anaonyesha mnaziona. Anayefuata ni Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania. Kumbe uwezo anao. Makofi mengi. Mheshimiwa Jaji Kiongozi ajiandae Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi, shukrani sana. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge anakuja kuchukua. Makofi mengi sana sana kwake. Anayefuata ni Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, Profesa John Palamagamba Kabudi, na alinifundisha kumbe John kwa wenzetu kule inaitwa Yahya. Yeye mwenyewe alinifundisha hivyo. Katika watu wenye furaha kubwa ni pamoja na huyu mzee.
Yohana. John Yohana. Shukran. Anayefuata ni Mheshimiwa Balozi Mohamed Adad Rajab. Naam. Anayefuata ni Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge. Mbunge wa Ilala. Yuko wapi? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyotangaza hapo awali, hapo ndio tunafikia tamati ya shughuli ya utoaji wa passport. Utaratibu mwingine utaandaliwa kule Zanzibar kwa ajili ya viongozi wa Zanzibar.
Uhamiaji mtandao, pasipoti za kielektroniki, uhamiaji.